Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Bahigeze TV, karibu moja kwa moja katika zile stori za sports kuangazia yanayojiri katika hapa na pale katika timu mbalimbali, ambapo baada tu ya kombe la NBC Tanzania bara kutamatika, ni wakati wa timu zote kuingia uwanjani kutafuta wachezaji mashuhuri kabisa, wachezaji ambao wataweza kufanya vizuri. Na leo tuangazie klabu ya Simba ambapo wao tayari wameanza kuingia sokoni kuweza kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakaleta mapinduzi makubwa katika klabu hiyo na kuweza kurudi katika nafasi ya pili na kuingia tena katika nafasi ya kucheza mchuano ya klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Andrew Baigezi Nemia, usahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba leo tunaangazia klabu ya Simba ambapo bwana ni kama kukomoana tu katika usajili ambao unaoenda kuanza. Kumeanza sasa. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba kuingilia makubaliano na winga hatari kabisa kwa sasa katika ligi ya Kongo ambaye anaitwa Elie Mpanzu. Winga huyo alikuwa kwenye rada za viongozi wa Young Africans kwa muda mrefu sana. Dili hilo limeingia mchanga baada ya Simba kusikia tu na kuamua kuvamia dili la wanajangwani. Ikumbukwe kwa sasa Simba wameamua kuvamia kila usajili wa Yanga. Walianza kwa Balua, Chasambi na sasa kwa Mpanzu. Tusubiri tuone kitakachojiri katika usajili huu. Je, ni Simba au Yanga? Japo inasemekana kabisa kwamba tayari Elie Mpanzu ameshatia saini, anasubiri tu katika michuano hii ya kimataifa iweze kutamatika na moja kwa moja iweze kutua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na wanasimba katika majukumu yake ya kila siku. Ikumbukwe pia huyu ni winga kabisa hatari ambaye anawezekana akaleta mageuzi katika klabu ya Simba. Naitwa Andrew Baigezi Nemia, nambari 0 mgongoni. Usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya kwanza kabisa kupata taarifa zetu mahususi kabisa kwa ajili ya michezo na taarifa zingine zinazotufikia hapa na pale.